Sisi kwa upande wa klabu yetu ya Yanga, lilikuja wazo hili kwenye meza yetu, na tunafahamu klabu yetu ya Yanga sio tu ni klabu ya mchezo wa mpira wa miguu peke yake, ni klabu inayojishughulisha na michezo mbalimbali. Kwa kifupi, wakizungu wanasema ni sports club, ni klabu ya michezo, sio football club. Kuna tofauti hapo ya football club na sports club. Kwa hiyo tumekuwa na mahusiano mazuri na Peak Time Promotion kwenye matukio ya ngumi ambayo yana reflect moja kwa moja kwenye dhana nzima ya kuwepo kwa sports club kwenye timu yetu. Wazo hili lilikuja sasa mezani baada ya tambo za muda mrefu za vijana wetu wawili. Na sisi kama viongozi kwenye logo yetu pale, mkiangalia vizuri logo ya Yanga kuna bondia pale anaonekana. Kwa hiyo tukasema huu ni wakati sahihi wa kumfahamu yule bondia kwenye logo ni nani. Sije tukawa kila siku maneno yanakuwa mengi, kumbe kwenye logo pale bondia aliyemaanishwa tunaye kwenye kambi yetu. Kwa hiyo tukalipokea hili wazo, tukalichakata na tukazungumza na vijana wenyewe, wakasema wako tayari. Sio wako tayari tu kucheza, wako tayari kushikishana adabu. Kibwana Shomari na Dennis Nkane walikuwa na tambo nyingi sana kambini, kiafika muda labda wa kula, vurugu zinakuwa nyingi, kama wanatamaniana, watu ambao mikono inawasha, nafikiri mtakuwa mnanielewa. Tukiwa kwenye safari kidogo, mara hivi mara hivi, purukushani zimekuwa nyingi. Sasa sisi jua tuandae hayo matukio ya ngumi. Ilipokuja wazo la Semunyu tukasema ndio wakati muafaka sasa wa kuwapeleka wa vijana wa Tanzania wakaone yaliyomo yamo au ni ngumi tu za mdomoni. Kwa hiyo tulivyozungumza nao wakasema wako tayari. Wako tayari na wako tayari kuonyesha talenti zao nyingine ambazo Watanzania hawazifahamu. Na hiyo talent yenyewe ni ngumi. Kwa hiyo sisi tukalipokea kwa mikono miwili na tukatoa baraka zote kwa Peak Time Promotion kuwachukua hawa vijana waingie kwenye hiyo sekta nyingine kwa ajili ya kuleta hamasa, na sisi kama Club Young Africans tuwe sehemu ya wadau ambao tunaunga mkono jitihada za mchezo huu wa ngumi. Tumemuona hapa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan alivyokuwa mstari wa mbele, sio tu kwenye michezo lakini pia hata kwenye sekta hii ya ngumi amekuwa akifanya kila jitihada kuhakikisha mchezo huu pia unapanda juu, unapata wadau wengi. Kwa hiyo sisi kama club, kama taasisi ambayo inadili na wananchi kwa 100%, tukasema tuweke na sisi mchango wetu wa kuruhusu hawa vijana waweze kuonyesha talenti zao nyingine. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo Semunyu, lakini pia tunawashukuru kwa wadhamini ambao walijitokeza haraka. Na tunaamini uwepo wa fight hii tayari tukio tarehe 26 pale Leaders Club limeshaongezeka thamani. Yaani uwepo tu wa hii fight ya hawa vijana wawili thamani yake imeshakuwa kubwa. Thamani ikishakuwa kubwa, maana yake wewe mdhamini ambao ulikuwa una sita sita hivi kuja kudhamini tukio tarehe 26, sasa huo msito uondoe. Tunakuhakikishia tukio kubwa, tukio lenye ubora, tukio ambalo litakwenda kufana na litatikisa nchi nzima, kwa sababu vijana hawa wamekuwa na hamu na shauku hiyo ya kupanda ulingoni kwenda kuonyesha talenti zao. Kwa hiyo na mimi niungane na Semunyu kuwakaribisha wadhamini wengine wengi ambao wanatamani kushirikiana na Semunyu kuhakikisha pambano hili linakuwa kubwa zaidi. Tunataka wadhamini wengi ambayo ukija kutoa hela yako unakuja kupata return nzuri ya kibiashara. Ili fight yenyewe unajua ukiitazama yenyewe Semunyu hii fight inaweza kuwa na thamani hata ya billions of money. Fight yenyewe ina thamani hiyo ya billions of money. Hichi kitu unajua wenzetu huko Europe huko ukiangalia vizuri fight kama hizi zinakusanya billions billions of money, kwa sababu hamasa ya watu ni kubwa, hamasa ya watu kufika, kuhudhuria, kutazama kwenye TV ni kubwa. Kwa hiyo wewe mdhamini ambaye unajifikiria mara mbili, fursa ndo hii. Tunataka tukafanye mapinduzi mengine makubwa kwenye mchezo, kwa maana ya siku ile pale Semunyu tuwe na sponsors wengi as much as we can ambao wameweka fedha zao kwa ajili ya boxing. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, Young Africans tuko pamoja na Peak Time Promotion na tuko pamoja na vijana wetu mpaka mmoja afe.
Au hajakubaliana, hajaandika mkataba wa kufa? Hamna kuba basi. Mpaka mmoja ashinde. Nilijua mmeandika, maana inaniambia Kibwana tusaini mkataba mmoja afe. Lakini sasa kama mmekubaliana nao kwamba ni mmoja tu apigwe, tuko pamoja mpaka mmoja akae chini.